Kupokea mwaka. Natamka mwaka wa mafanikio. Kaa tayari kupokea mwaka. Natamka mwaka wa ushindi. 7, 5, 4, 2.
5, 4, B.
Oh!
Hey.
Let the tent know that God, you are here. We thank you, Father. We thank you, Father. The glory of God. Mungu umejitwalia utukufu. Mungu umejitwalia utukufu. Mungu umejitwalia utukufu. Mungu umejitwalia utukufu. Tunakuazimisha kwa kuwa wewe ni mwema. Tunakuazimisha kwa kuwa wewe ni mwema. Jina lako Bwana libarikiwe. Jina lako Jehova libarikiwe. Glory, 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 glory. Woo! Arusha! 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 Arusha itika! Arusha itika! Zima itai. Arusha sikia! Arusha sikia! Arusha sikia! Mungu anaishi mahali hapa. Mungu anaishi mahali hapa. Let the glory.
Hey.
Hey! Wahangaika huko. Haya, tunaingia awamu ya pili. Tunaingia awamu ya pili. Tunaingia awamu ya watu wazima sasa. Ehe.
Tunapiga masafa marefu na mafupi. Twende.
Ninawashukuru sana sana viongozi wa dini zote, Waislamu na Wakristo, kwa namna ambavyo wameendelea kuwa nguzo kuu katika maisha yangu, si tu kwa kuniombea bali kwa kunifundisha neno la Mungu ili niendelee kuwa mwaminifu, mwadilifu na mwenye hofu ya Mungu katika utumishi wangu. Naomba mpokee maua yenu viongozi wa dini zote nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sambamba na hilo, nina kila sababu ya kumshukuru Lasi, mtendaji wetu mkuu katika ofisi yetu ya mkoa, na wafanyakazi wote wa mkoa kwa namna ambavyo wamenipa ushirikiano tangu nimekuja Arusha na mpaka sasa tunapata mafanikio makubwa kama haya ni kwa sababu ya ushirikiano wetu. Sambamba na hilo, ninaomba kutumia hadhara hii kuwashukuru sana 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 wananchi wa Arusha. Upendo wenu kwangu ni mkubwa mno, sina namna ya kuelezea, lakini mmeonyesha mapenzi ya dhati tangu nilipokuja na mpaka sasa. Naomba niwape ahadi ya mambo matatu. Mwaka 2025 ni mwaka wa kupata kila haki inayostahili kuwepo katika maisha yako. Hautaonewa, hautanyanyaswa na wala hautakandamizwa. Jambo la pili, ninawaahidi wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha, kuanzia mfanyabiashara mdogo mpaka mfanyabiashara mkubwa, hamtasumbuliwa kwenye biashara zenu. Tunataka Arusha iwe Arusha ya matajiri, na yeyote anayefanya biashara asikate tamaa. Hawa wote mnaoona wenye mabanda, hakuna hata mmoja aliyelipa. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imelipia kila kitu, ikabakiza wewe unaweka biashara yako, unafanya biashara. Hakuna aliyeombwa mchango, hakuna aliyeuziwa nafasi, na hatutafanya hivyo. Na ndio maana jana bia zimeisha, tumeenda kuchukua Kilimanjaro. Kwa hiyo nawasihi wafanyabiashara, mwaka 2025 uwe ni mwaka wa kufanya biashara kwa bidii, kwa kuwa serikali iko pamoja na nyinyi. Ahadi yangu ya mwisho na ya tatu, nitaendelea kunyanyua kila kipaji cha mwananchi wa mkoa wa Arusha. Mmeona pikipiki, mmeona magari, mmeona baskeli, na mmeona mpaka ndugu zangu wa kutoka Kenya walikuja hapa kunyanyua vipaji vya comedy. Tunataka Arusha uwe ni mkoa wenye heshima na wananchi wake wenye utajiri usioweza kufilisika.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema ni bora twende kambi la Washami, ni maadui. Hehe, tukauawa njaa, njaa, he, waliotengwa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku. Hehe,
Na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
uwawa, kishindo, kishindo cha wakoma,
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo
ehe, ndo Cha wakoma kiliwa
Kiliwakimbiza Washami.
njanja
Ilipo wakabili wenye ukoma
we waliotengwa
wakasema kuliko tufe
hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami.
Taarifa habari ni nzuri, lakini pale ambapo network inagoma inakuwa ni mbaya. Haya, ripoti tuone sasa jinsi network inavyopata shida.
Naam, hii ni taarifa habari kutoka Zuri FM na huu ni muktasari wake. Arusha. Mkoa wa Arusha umemeremeta ikiwa ni siku moja kabla ya kupokea mwaka mpya, ikiwa wakazi mbalimbali wamejitokeza katika mkoa huo kusherehekea. Lakini hayo yote yamefanywa na mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Paul Makonda. Hii yote ni kuwakutanisha wananchi kuwa katika sehemu moja ama nyingine katika upendo na amani na utulivu. Tukiongea na ripota wetu ambaye ni Mzee Shayo huko mkoani Arusha, alikuwa na haya kutuambia. Mzee Shayo, karibu uko hewani Mzee Shayo. Shayo, sijui unanisikia Shayo? Shayo. Na mpenzi msikilizaji,
Naam, nakupata vizuri kabisa hapa, niko hapa Clock Tower. Watu wamefurika kabisa, mambo ni bambam. Mkuu wa mkoa amefanya mambo amazing kabisa hapa, mambo yanaendelea. Tafadhali kwako studio. Kwako studio. Studio.
na Shayo sikupati, sikupati.
Unanipata vizuri?
Sikusikii, na labda ungetuambia wananchi wakusikilize na kusikia kwa shida sana, sijui uko juu ya mti. Ripota tu Shayo. Au amekunywa mbege nini? Maana ripota huyu kwa kunywa mbege ajabu. Shayo. Ripota wetu.
Naam, basi ningeona tu uende. Mungu akubariki. Ni mbaya pale ambapo network inakuwa imegoma, yaani inakuwa
Basi lolote likupate huko ulipo.
likupate. Unaona sasa, huko hapa unataka kurudi nyumbani, una request na madereva wote wana bia ni 1000 moja, wamelewa. Mtarudishwaje? Umekuja hapo una request, dereva Uber amelewa. Haya, Kishari request.
Halo.
Simu haiti.
Sasa Maria tulia, simu imeshaita, tulia Maria. Nani halo? Niko hapa kwa Makonda Festival. Nina request nimeshamuona dereva hapa yuko nearby hapa mama Marieta. Dakika oh, na kurudia sasa hivi nije hapo.
Halo.
Dereva Uber, nani si Bolti?
Halo, nani anaongea?
Unaongea na Kishari mbavu nene aka tumbo mpana, uzakazi.
Aise, unasemaje? Umepata wapi namba yangu?
Sasa nani nilikuwa na request nataka nitoke hapa Mnarasa, niende mpaka Maji ya Chai, afu toke Maji ya Chai turudi Mnarasa. Twende zetu haraka.
Oh, imeleta shilingi ngapi?
Sinasoma hapo.
Cancel.
Eh?
Cancel uje. Sasa mimi niko Friends Corner hapa.
Embe.
Unaweza ukachukua bodaboda ukaja alafu tukaenda maji ya chai.
Oh, yani chukua boda boda nikufuata afu turudi Maji ya Chai.
Ah, nimelewa.
Dereva. Dereva mwenye kaptura kama pazia ya mganga. We amekata maskini Marieta da. Late.
Makofi kwa Kishari. Yaani tulieni hapa, mnaenda nyumbani kwa mguu, magari mtachukua kesho asubuhi.
Ndugu wananchi, mwaka 2024 ulikuwa mwaka wa kihistoria wenye mafanikio na unaotupa matumaini zaidi tunapoitazama kesho ya taifa letu. Ndugu zangu, ziara tulizozifanya katika nchi 16 duniani zilituwezesha kujenga mahusiano ya kidiplomasia na kiuchumi. Ziara yangu nchini Jamhuri ya Korea ilifanikisha kupatikana fedha za masharti nafuu kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 2 milioni 500 kwa ajili ya kutekeleza miradi katika sekta za maendeleo. Kupitia fedha hizo, pamoja na mambo mengine, tajenga kituo cha kisasa cha mafunzo ya reli, chuo cha mafunzo ya anga na urubani, ujenzi wa kituo cha kusambaza umeme Nyakanazi na kituo cha uchenjuaji wa madini na maabara za kisasa za vito. Miradi mingine itakayoangaliwa ni mradi wa uendelezaji wa hospitali ya taifa Muhimbili, ujenzi wa kongani ya viwanda Bagamoyo na ununuzi wa mabehewa ya abiria na mizigo kwa ajili ya kipande cha reli kutoka Mwanza hadi Isaka, ujenzi wa bandari ya Wete na ujenzi wa bandari ya uvuvi Bagamoyo. Tukiangazia miradi ya kimkakati, baadhi yake tayari imefikia hatua za kutoa huduma. Bwawa la Mwalimu Nyerere limeanza kuzalisha umeme na kufanya hali ya huduma za umeme nchini kuimarika.
Uzalishaji kwa sasa umefikia jumla ya megawati 3169 ikilinganishwa na mahitaji ya megawati 1888. Mwaka huu pia nchi yetu ilikumbwa na jinamizi la ajali za barabarani. Takwimu za Jeshi la Polisi Tanzania zaonesha kuwa kati ya mwezi Januari hadi Disemba mwaka huu nchi yetu ilishuhudia jumla ya ajali 1735. Ajali 1198 kati ya hizo zilisababisha vifo vya ndugu zetu 1715. Hii ni idadi kubwa sana. Ndugu zetu wengine 2719 walijeruhiwa katika ajali za barabarani. Asilimia 97 ajali hizi zimetokana na makosa ya kibinadamu, kubwa kabisa ikiwa uzembe wa madereva. Vile vile uendeshaji hatari na mwendo kasi ambao kwa pamoja ni asilimia 73.7 ya ajali zote. Niwatake Wizara ya Mambo ya Ndani na Jeshi la Polisi Tanzania kuongeza mikakati ya kuzuia ajali zinazosababishwa na makosa ya uzembe. Katika mwaka tunaoanza muda mchache ujao, serikali yetu itaendelea na kuimarisha na kusambaza huduma za kijamii, afya, elimu, maji na umeme. Itachochea maendeleo kupitia ujenzi wa miundombinu, kuongezea fursa vijana na wanawake katika biashara ndogo na za kati na kuimarisha ustahimilivu wa taifa. Tutatoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya kupunguza msongamano katika miji mikubwa kama vile Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma na kurahisisha usafiri na usafirishaji katika miji inayokuwa kwa kasi. Nikihitimisha, niseme tu kwamba mwenendo mzuri wa uchumi, uwezo wa kukabiliana na changamoto na kusimamia mipango yetu na ari kubwa ya wananchi kujiletea maendeleo vinatupa sote matumaini makubwa sana tunapoingia mwaka 2025. Katika mwaka ujao 2025 na mengine mingi inayokuja, namwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na furaha mioyoni mwetu. Tujaliwe uwepo wa amani na utulivu nchini, heri na fanaka katika maisha yetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia mwaka mpya wenye heri.
Makofi mengi sana sana kwa mama la mama. Makofi mengi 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 mengi. Wapi makofi ya mama? Wapi makofi ya mama? Wapi makofi ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan? Yes. Ni ngao zetu Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.